Bila shaka inasubiriwa siku, saa na muda kamili kabisa kuweza kumtambulisha chezaji la klabu ya Simba ambaye ni Mwamba Lusaka kutoka Zambia. Huyu ni Clatous Chota Chama. Hili ni shangwe, hili ni vibe kubwa sana kutoka kwa wananchi, lakini pia ni mapokezi mazito ambayo inabidi aandaliwe mfalme wa soka katika ligi ya NBC ligi ambaye ni Clatous Chota Chama. Ni mengi aliyoyafanya ndani ya ligi ya Tanzania, tena akiwa na klabu yao ambao ni Wekundu wa Msimbazi. Yani bila shaka ni lazima utakubali ubora, uwezo alionao wa kutoa pasi yenye macho, pasi ambayo ukipewa hata kama ni kipofu, lakini hata kama hujawahi kucheza mpira, basi ni lazima utafunga tu. Huyu si mwingine katika level, lakini pia katika gredi ya hali ya juu sana, anakuja kuvaa uzi wa wananchi ambao ni klabu ya Wanajangwani, Da Young Africans. Of course imekuwa ni big vibe, lakini imekuwa ni limitation kubwa sana kutoka katika mkataba wa Clatous Chota Chama baada tu ya kugoma kusaini mkataba mwingine kwenye klabu ya Simba, yani huku Kibu Dennis, huku Clatous Chota Chama kama kawaida. Sijamsahau Pacome Zouzoua, Aziz Ki, Maxi Mpia Nzengeli. Je, unahisi hiyo ni timu ya aina gani? Of course bila shaka ni lazima unaweza ukaita hiyo ndo Real Madrid ya kina Jude Bellingham lakini na Vinicius Junior, na bila shaka hiyo ndo ambayo inaitwa yani Real Madrid ya kisasa ambayo ni klabu ya wananchi wanajangwani. Of course unaweza ukaita hata Man City ya Bongo ama Real Madrid ya Bongo kwa ubora ambao unazidi kutengeneza katika eneo la kiungo mshambuliaji, basi bila shaka ni lazima tu klabu ya Yanga itaonekana kuwa ni one of the best team katika usajili ambao unazidi kutengeneza zaidi na zaidi. Tukutane kwenye comment. Of course hii ni Hatuboy Media, usisahau kuweza kusubscribe, kulike na kucomment.